Bismillahi rahmani rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Waislam, kubwa zaidi tuombeane sana Mungu. So sisi binadamu ni dhaifu sana. Binadamu sisi ni dhaifu kiasi kikubwa, lakini pia tunapatwa na mitihani. Lakini tukimfanya Allah kuwa rafiki, habari zake kubwa. Tuombeane dua, tuwaombee mashekhe na mashekhe waombee waumini dua, tuombeane. Hii sehemu ya kuombeana dua niiweke katika bracket ili fadhila zake ziwe kubwa. Lakini la pili, wakati nakuja naingia nawasha gari Benz, asubuhi nimeiwasha, dakika ya mwisho eti haiwaki, betri low. Sasa nikibusti haitaki, kabidi nichukue pikipiki, nikamwambia kameramani twende. Kuingia pikipiki, foleni imeanzia Boma, isogei hata gari moja, yaani foleni mpaka ya pikipiki. Nikamwambia unaona Allah anavyotupenda, ile gari ingewaka habari zake kubwa, ungeiacha wapi? Na bahati nzuri watu niliokuwa nakuja nao leo hamna dereva. Mara nyingine mna dereva namwachia, alafu nichukue boda boda. Sasa nani alituambia ile gari iharibike ili tuchukue pikipiki tuwahi? Ni Allah huyo. Ndio ile taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Kiwa katika mambo ya sawa, endelea na ibada. Kitokea mitihani utamuona Mungu kabisa, mkono wa Mungu umepita. Mkono wa Mungu umepita. Jengine nirudie pale pale, tuombeane Mungu inshallah. Tupateni kul huwallahu moja tu kwa hisani zenu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah, inatosha. Jengine tuvumiliane. Pengine khutba ni maneno mazito, na kwa kawaida maneno ya Mtume mazito, lakini pengine imetoka bila mudi mudi hivi, lakini ingetulia, kuna ladha, kuna kitu material, madini yanatoka, uyayasikia, unayapenda, hiyo mbali. Lakini pia kuna testi, kuna ladha pia kuzungumza ikamfaidisha pia msikilizaji. Mazungumzo yanaweza akawa ghali, lakini yakikosa ladha yakamfanya mtu alale. Ndio maana kuna mtangazaji, japo anatangaza matangazo ya vifo, lakini utamani umsikie tu azungumze. Hata wale wanaotangaza miamala ya Voda na nini, si kila mtu, lazima waingie katika conversation test na nini, wakionekana wako sawa ndio mambo yanakuwa sawa. Jengine, tumeupokea mwezi wa Shaaban. Nikumbushe jambo moja tu. Huu mwezi wa Shaaban kwa sisi watu wa tariqa, katika kitabu cha Nuzhatu Almajalis, ikifika ile Shabani 15 magharibi, kuna ule muda wetu wa dua ya qismatu rizqi. Kwa kweli watu wengi wanaghafilika na jambo hili. Hivi sasa nina mwaka wa 6 au wa 7, kila ikifika kismatu riziki napiga mahesabu ya mwaka, na ile dhana yangu naona kweli mahesabu yanaenda vizuri mwaka ujao, kwa sababu magharibi yake tutasoma zile Yasini tatu, ambayo Yasini ya kwanza ni dafuul bala, kuepusha mitihani.
Tunasafiri na ndege na vyombo vya maji na nini, lakini unasema hii bodaboda inavyonipeleka, lakini inshallah sitovunjika, kwa sababu mwaka jana nilishaomba kuondoshwa na mabalaa. Waweza mkasuguana na mkeo, lakini ukasema kwa sababu mwaka jana niliomba kuepushwa na balaa, unakuta inaishia hivi hivi. Kwa hiyo hesabu za mwaka sisi Shaabani 15, na leo sijui hata Shaabani ngapi leo. Kwa hiyo tuitolee macho sana. Mimi imani yangu natamani ile siku ifike, ikifika na ikipita tu basi huwaga nasema alhamdulillah. Yasini ya pili tunayosomaga pale, tulul umr, kupata baraka za umri. Khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu, mzuri wenu ni yule atapata umri mrefu, ndani yake kukawa kuna vitendo vizuri. Umri wenye baraka, umri uliokuwa mzuri, umri uliokuwa mwema ni umri ambao haiwezekani kwa sababu umezeeka tu basi mpaka unajisaidia hapo hapo, unaropoka hapo hapo, unatukana hapo hapo. Upate umri, lakini umri wenye busara. Kadri unavyozidi kuzeeka, akili zinazidi, kumbukumbu zinazidi. Kwa hiyo kuomba umri mrefu kwanza ni jambo la umuhimu, ili tukifa tuwe tumemaliza mambo yetu, japo mambo hayamalizikagi. Mimi nina mkwe wangu ambaye alikuwa na miaka kama 105, anakufa, mtoto wake wa mwisho kaoa na kamjukulia. Ina maana imefikia stage anahudumikiwa yeye na hajachoka sana, kuliko jamaa kafa kaacha mjane na vitoto viwili, sijui vitalelewa wapi. Ndio unasikia jamani, yule alokuja pale nje ni mkewe marehemu Sheikh Othman Michael, alikuwa anakujaga kuhutubu. Sasa msikiti mzima usikie jamani, mjane wake, watoto wataka shule, jamani mwachangie ada. Huu ni udhalili huu. Huu ni udhalili kwa sababu hatujaweka akiba na malengo katika hizi amali. Hizi amali zimekuja, itakiwa sisi tupigie sana mahesabu. Unajua tushakwama na ili dunia linavyokwenda, Mungu mwenyewe ndo anavyojua. Kwa hiyo pigia mahesabu, yani kitu na mpango mzito kuliko chochote. Mpaka mdua asema adua mukhli ibada, dua ni ubongo wa ibada. Unajua ubongo, angalia kwanza kwa nini dua imefananishwa na ubongo. Yani ubongo ndio unakusababisha wewe una sense. Yani mimi nazungumza hapa, natoa mdomoni, lakini ninachozungumza siropoki na sifananizi na kule, kwa sababu ya kule nishasema. Hii kazi yote ya ubongo, nikirudia ya kule na kufanyieni mnakuwa bored. Lakini hapa namuona Sheikh Juma hapa, lakini kwa sababu nina ubongo, kuna shekhe alimuita Sheikh Juma, shekhe haitu hivi, ubongo wangu ushatasawar, na yeye kaliona gumu, akamwambia shekhe nenda wewe. Lakini kwa sababu ya ubongo pia shekhe alikuwa akiongea kwa sauti, ubongo unaona ubongo unavyotaamali kila sehemu. Sasa dua ndo inafanya matendo yako ya selekti, ibada zako ziselekti. Ni ubongo wa ibada, kwa sababu hata dini yako haiwezi kusurvive kwa ajili ya dua. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo dua imefananishwa ni ubongo, na sehemu nyingine yasema bwana dua huwa ibada. Usihangaike sana kuuliza ibada ni nini. Ibada ni dua, dua ni ibada. Kwa hiyo ndani ya ibada unajibiwa na mtu ambaye hajipendi, bwana mvivu kuomba dua, huyu wa kwanza. Na mtu ambaye hajijui yupo yupo, ni yule anayeomba dua ovyo ovyo. Hata kama umesoma Sheikh, hebu omba kazi bila utaratibu kama utapata. Wewe unaenda hapo hospitalini, unaenda kuomba kazi ya uandishi, kuna uandishi hapo? Sana sana umesoma, lakini watu wanakuona unachemsha na upewi. Lazima uangalie wapi kuna chuo cha uandishi, wapi kuna kitu fulani, alafu ukifika zile nidhamu. Basi hizi dua hizi lazima tuziwekee malengo. Mimi roho yangu inaamini sana katika dua, na ninasema hakuna alokuwa akiomba kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dua ni jambo kubwa sana jamanini. Dua kitu chengine na cha ajabu sana. Sisi tuko ndani ya Islamic, lakini tumejisahau upande huu, na hatujajisahau hivi hivi. Shetani mjanja sana Sheikh. Waweza ukamkuta Sheikh kumjua tajiri fulani ana fly, Hata akifanywa imamu, alhamdulillah nishakuwa imamu sasa nitajuana na watu. Hapana. Hata uwe imamu useme huu msikiti hakuna wa kunikwamua hata mmoja, mi wangu ni Mungu tu. Ndio maana Mtume sema wa'lam, tambua, anna al-ummata, umma mzima, law ijtama'ata, wakukusanyikie, wakunufaishe, wakupigie debe, lam yanfauka bishaiin, hawezi kukusaidia ila kile Mungu alichokuandikia. Sasa shortcut kumfuata huyu, tunamfuataje? Magharibi naisha tu, unasoma Yasini yako ya pili, tulul umri, baada ya kuondosha balaa. Yasini ya tatu, qismatu riziki, hapo ndo pa kutolea macho hapo, mgao wa riziki. Shabani 15 zinagawiwa riziki. Sasa wewe unakuwa na jeuri mpaka uletewe zile sehemu, hebu sogea, pengine ukaongezewa na ziada. Wewe unasikia pale Sheikh, kuna watu wanatoa pesa pale, watu wakachukue pale, wao sema wataletea tu, hamna shida. Sasa watu wote watapewa kile kilicho, kumbe kuna jamaa kabaki kule, hebu kampeni naye. Unakuta wenzio wamepewa laki laki, wao wamepewa 10,000. Sheikh, sana wewe huji bwana. Sasa kwa Mwenyezi Mungu hapa kwenye qismatu riziki, mgao, bajeti ya mbinguni, wewe unasogea mapema, lalamika mapema, angalau uambiwe huyu mlalamishi huyu, japo kwa Mungu hilo hakuna, ndo anapenda. Basi mimi kila ikifika, nakumbuka mwaka juzi nilikuwa Mombasa, magharibi imeingia nisfi Shaaban, Allahu akbar. Niliomba mwaka ule wa juzi nikanunua gari hizi tatu, nikajenga na nyumba ya milioni 300. Ili nalisema kabisa, nalisema kabisa. Lakini ukija kuangalia waweza ukanikuta hata buku sina. Yaani huo ndio ukweli wa mambo. Na nimejificha hapo, nilikuwa na hesabu hii, kuna mtu wa TBC nitaka nimpe. Nimechambua chambua ile iliyochoka choka, maana hata ile nzuri naitamani, sina kitu. Juzi mtu mmoja aje anambia, Sheikh, sina hela. Hata wewe? Nikamwambia nani kazaliwa na pene na noti? Wote simezaliwa peku peku tu. Hakuna tajiri wa mwindi, huyu Allah ndo anatoa. Sasa haya makaratasi yakikosekana kuna shida. Kuna dhiki, kuna tabu ya hali ya juu. Wallahi kuna tabu ya hali ya juu. Mimi nakwambieni hivi, au kameramani hawajui tu. Wallahi hawajui. Wallahi wa billahi wa taala. Jana nilisimama saa 9 mpaka swala ya alfajiri. Juzi nilisimama kila siku manake. Jana nilisimama, niliomba mambo manne. Miongoni mwa jambo nikasema hela za kameramani leo zipatikane kwa urahisi. Kamsalia Mtume mara 2000, nikafanya adhkari kama zote na salatul haja. Yani mambo na seti pale kwa pale, hapana mchezo. Hapana mchezo. Kwa hiyo nikisema jambo la dua namaanisha. Namaanisha na ninarudia tena, kujulikana na watu si kukuamuka sana sana. Unaweza ukajulikana na viongozi, ukajulikana na matajiri, ndio ikawa chanzo cha kudhalilika kuliko maelezo. Yaani unaenda kufedheheka. Sisi hatuna haja ya kugonga geti sijui la mwindi, geti la nani. Mtume asema wa idha sa'alta fas'alillah, bwana. Ukitaka kuomba muombe Mungu. Mbona tunaomba watu? Na ukienda kuomba watu unapewa pazia la ufukara kila siku, haja zako hazitimiliki. Sasa unamuombaje mtu? Nani ana sifa ya kutoa? Baba anamsimanga mwanaye, anamsimanga mkewe, ndio wewe ukaombe? Hiyo nafasi sisi hatuna. Alafu Mtume anasema akiomba so kwa Muislamu Allah anampa kwa dunia yake. Akiomba tu maisha yangu Mungu lazima ampe. E bwana, wale watu wanaomba achana nao. Lakini akiomba chochote Muislamu yeye hupewa mara mbili, dunia na akhera. Ndio tofauti yetu. Lakini hakuna dua ya Mkristo kwamba haijibiwi, hakuna, hapana. Siri ni moja na hakuna kutishana tishana. Umekula haramu wewe, ndio maana dua yako haijibiwi. Hakuna kutishana. Kula haramu na dua inajibiwa. Kuna mwana haramu kama Firauni? Hem, semeni sasa. Dua ngapi kaziomba Mungu azipitisha bwana? Tatizo uvivu tu kwenye dua. Na hata si lazima utie Kiarabu ya akhe. Ongea Kindengeleko, ongea Kichina, yani Allah anasikia, anachotaka tu ule mkono wako. Sasa ndio huombi. Na mashekhe hawatukumbushi sana juu ya jambo hili, tunaonekana kama tunachelewa, sababu Mungu haonekani. Watu wasaidiwe kupelekwa kwa Mungu kila inapotokea fursa. Unajua kuna mtu hii Rajabu imeisha, Wala hana hata habari kama habari Rajabu ina uzito gani. Ni kutaja tu kama ile ada, Rajabu imepita, tunaelekea Ramadhani. Hii Rajabu amevuna nini huyu? Cha kuvuna kipo hapa. Wewe mtu anadhalilishwa na kodi mpaka mtu mzima analia. Tuamini sana katika dua. Ndiyo maana Qur'ani ina mafungu matano. Ina fungu la tauhidi, ina fungu la qasas, ina fungu la tabshir, ina fungu la indhar, fungu kubwa la mwisho adua. Ndiyo maana sasa kiprotoko sura ya kwanza ni Iqra, kushuka. Kiprotoko sura ya mwisho, sura ya mwisho idha jaa nasrullah. Sawa, kiprotoko. Lakini imekuwaje Suratul Fatiha imewekwa ya kwanza, Suratul Baqara imewekwa ya pili, eti zinafanana kwa ajili ina ishu ya kuomba. Sawa, eh? Pale ihdinas siratal mustaqima. Sawa? Inakuja hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ina dua, yani zinafanana hizi, ndio maana zikawekwa pamoja. Maombi yanazingatiwa kuliko chochote. Yani maombi usiyapimie kabisa. Hata hiyo Ramadhani ikija, yani kila mwezi unavyozidi kusonga, unavyozidi kuwa mtamu, unakuta yale madua yanakuwa makubwa. Mtume kaomba sana jamanini, hadith wala haraj. Hii Ramadhani ndio usiseme. Zile nguzo tano za Kiislamu, kila nguzo unaona kuna dua iko mbele pale. Alipokuwa kule Mtume alionekana Mina kule, aliomba masaa 4. Dua gani hiyo masaa 4? Halafu dua hakuna kwamba usijidanganye sana kwamba mtu fulani akanipige dua ni sawa. Lakini haya haya maneno, mfano dua iliyokuwa ina trendi kwenye kinywa cha Mtume, yani dua anaipenda sana, ndio maana nikaiomba mara tatu hapo katika Ijumaa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina. Usiku niliomba mara tatu tena hii dua. Hii ndio dua yake iliyokuwa ina trendi. Unajua maana ya Rabbana atina fid dunya hasanatan. Yani ukishasema tu hivyo hasanatan ushamaliza. Yani katika dunia umekusanya kila kitu, hiyo hasanatan, hiyo tanwini, yani kila zuri nipe katika dunia, ndoa, mali, uchumi. Sasa hii dua ni ya kuomba sana. Tuliona wiki iliyopita Nabii Musa yupo juu ya mti. Nabii anafikia stage anasema maneno kama haya, katembea da tusingida kwa mguu na njaa. Asema rabbi liman zalta ilayya min khairin fakir. Mungu, kama kuna khairi umenipa, ami hata sioni sasa. Khairi iko wapi sasa? Kitendo kile Mungu alimpa utume na maisha na mke na kila kitu na power. Hiyo dua tu hiyo. Sasa tuamini sana katika dua. Sio mambo yamezidi kuwa magumu, wewe unakimbia mbio, si unaingilia huku, yani kila yanavyozidi kukaza unakata tamaa, sijui nani atanisaidia. Yeye kapataje? Kwani ufikiri mtu kupata ni kwenda mbio sana au ni akili? Mimi ni mfano, kila siku nawaambia watu, wallahi mbio nilizokuwa nikienda zamani Sheikh, sio sasa hivi. Mimi kama nikupata ilikuwa nipate zamani, sio sasa hivi. Nashinda gereji huko, napasuka na manyundo, mara nitaka kuzama kwenye maboti, maana nilikuwa nikitengeneza huko. Siku moja napindua boti huko, ile boti mikubwa. Nafa hivi hivi najiona. Humu na alama kupinduka na maroli, niko huko Kibana, yani hakuna silali. Mfugaji mbuzi natoa Singida huko na lakini afadhali ya jana. Baadaye nikaa na bodaboda, we bodaboda unaona mchezo. Nampa mtu bodaboda yangu, hajaona penda kwenda kugonga, kaenda kugonga gari ya polisi. Alafu kumbe leseni hana, kakimbia. Wewe hujaona pa kufanya ajali, unaenda kugonga defender. Si mikosi. Nilikonda hivi. Lakini nikaendelea kupambana na dua. Sasa kipindi hichi so vile juzi naenda Singida, mtu mmoja ananikaribisha kwake kwa heshima kubwa, nafikiri mtu wa serikalini, kwa mapenzi makubwa. Alichonikaribishia ni ile tu, umenielewa vizuri, ni ile tu. Baada ya kula akanipa na mpunga. Bwana, kumbe ukila unapigwa na pesa. Umeona? Pemba Waarabu akanikaribisha, habari yake kubwa. Kwanza ile kula unasema mpaka unauliza hapa hivi huko peponi kutakuwaje? Huu msosi huu. Wamenipa zawadi mpaka leo nazo tokea siku hiyo nimeondoka. Yaani unakuta Si unajua Mungu akikupa akuandikie barua, yani mambo saa nyingine mbona yanaenda. Nakumbuka ni ile kukwama sana kumlilia Mungu kwa serious. Sasa siku hizi mimi nalala nikiamka nawaza kwenda kwa Sheikh Suleimani. Nikifika natoa khutba. Wallahi unakuta unatoka pale nje una 20,000 mkononi, Sheikh asante asante. Sasa wewe wakunipa nikupe wewe. Ni riziki ndo ilivyo. Yani Mungu akiamua kuifungua, ina maana hili linanionyesha yani si kwamba kupigana sana ndo kupata. Nishapigana sana mabwana, lakini imte hata kodi inanishinda. Sasa hivi sipigani sana, Mungu ndo kashafungua swichi. Sasa ninachoamini mimi kwa akili yangu ni dua. Kwa hiyo leo kila siku nakazana katika dua. Wallahi naomba nitoe ushuhuda mmoja, na hata sikutaka kusimama. Huyu bwana angekuwa anajua kusema, ningemwambia njoo useme wewe. Toka nirudi Singida nili delay kiamu. Alafu nina mihadhara yangu, naamini ndio baraka yangu. Nikaanza kuzunguka kwa ile mihadhara. Juzi nikasimama. Nilivyosimama jana nikawaita vijana wangu karibia 30 wote. Nikamwambia mnaona watu walivyokuwa nyomi ofisini. Kulikuwa hakuna watu. Huyu leo asubuhi, Shekhe ulisemaje asubuhi? Mtu wa haya alisema, sijui ni wewe, sijui ni nani, nafikiri ni wewe. Asema kwa sababu hapana, ni binti anaitwa Zainab ndo alisema na mimi asubuhi. Akanambia Shekhe, kwa sababu siku hizi mbili tumeacha ule uradi wa kusimama usiku. Wallahi juzi Jumatano kuamka Alhamisi nimesimama nikapiga dua. Ile dua ile sasa nitakwambia ni maajabu. Hizi kamera, maana unaweza kusema Sheikh Othman na kamera. Hizi kamera wiki iliyopita nimetangaza dawa mpya, hata mtu mmoja hajazipigia simu wiki nzima, mpaka unasema jamaa hawajaposti nini. Sasa nikasema usiku tumesimama, nikasimama juzi, jana hapatoshi, watu wamejaa. Yani hizi kamera hazijafanya kazi kabisa. Kilichofanya kazi ni qiyamul layl. Jana nikasimama mwenyewe, leo asubuhi nyomi. Yani mpaka naamka asubuhi mahesabu yao yote yashakamilika. Ndio maana nikakwambieni nilisimama usiku nikamwambia Mungu Allah Allah, kesho hawa watu malizana na wao. Hawa watu malizana na wao. Ningezungumza jambo lakini pengine nitakutisha. Na naweza nikasema wallahi najenga jumba moja la gorofa, sina hela, lakini kila fundi akihitaja namtumia. Kila akihitaja namtumia, na ninaamini ile gorofa nitaiandika maneno ya Mtume, ile nasema imejengwa na sala za Mtume Muhammad. Wewe unaona mchezo? Ndio maana sala la dua hapana mchezo ndugu zanguni. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana umaskini aufukuze kwa dua. Mashehe tuombe dua, maimamu tuombe dua, maamuma tuwapachikize hizi fikra za dua mpaka tukifika Ramadhani mtu kakolea kwa dua. Hamtaki, utaingiwa na imani hapa hapa, utamwachia Sheikh Maiko hivi hivi, na kila siku utamuona yeye yuko hivi. Si mnaona upuuzi unaotolekea Dar es Salaam? Watu wana fake life, pita kwenye mitandao, magari manini, sijui hivi hivi, afu the end hawana chochote. Lakini anayekimbilia kwa Allah ni moja kwa moja. Anayekimbilia kwa Mungu huyo adondoki. Sheikh, naomba siku nikija hapa kufanya khutba nizungumzie mambo manane yanayomsababisha mtu kuwa wali. Akifanya moja anatoboa, sijui akiyafanya hayo yote manane itakuwaje. Ramadhani mosi, na ndo wakati wake. Na ndo wakati wake kama fursa itapatikana. Yani mpango ni dua tu. Ni dua tu. Yangu ni haya. Naomba mimi insha Allahu taala niondoke na kushukuruni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi.